Ibana, kuelekea kwenye michuano ya Azam Federation Cup, of course ni hatua ya nusu fainali. Tunapiga story na mchambuzi wa soka Tanzania na Afrika Mashariki anaitwa ABBAS PIRA. Of course inawezekana pia ana uchambuzi wake pia. Kumbuka fainali mbili, nusu fainali mbili zinafanyika mikoa miwili tofauti, Tabora pamoja na Songea huko au Ruvuma. Simba wako Ruvuma, Yanga wako Tabora pale. Yanga leo wanaanza mechi yao ya kwanza kabisa wakiwa wanacheza na Biashara tokea mkoa wa Mara, lakini Simba kesho wanacheza na Azam kutokea Chamazi pale. Niko na Abasi, nataka nijue mawili matatu kutokea kwake kuelekea michezo hiyo miwili, kipi ambacho timu zinatakiwa kuzifanya na kipi ambacho yeye anaona kwa timu zote mbili au timu zote nne zinatakiwa zifanyaje ili mradi wavuke kwenda hatua ya fainali ambayo itafanyika pale mkoani, of course itakuwa Kigoma, yeah? Yeah, Kigoma. Mambo vipi basi?
Eba fresh.
Hicho ni aje?
Ewa nashukuru, nashukuru sana.
Kwema?
Ewa poa.
Euro inaendaje?
Ah, Euro Ubelgiji anaelekea kuchukua ubingwa.
Oho, Ubelgiji tena. Sawa. Bana Ureno kapita best loser tena kama ilivyo kawaida yake 2016 kwa best loser, Fodisa Manonde best loser tena.
Mm. Mm. Ah,
Tuachane na hayo lakini turudi nyumbani.
ndio.
Azam Federation Cup FA maarufu inaanza leo rasmi hatua ya nusu fainali.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yanga wako uwanja wa Milambo pale.
Eh.
Hem, tuanzie hapo kwanza.
Ah, mechi ya leo ya Yanga na Biashara. Naweza nikasema kwamba Yanga mechi hizi mbili wamekuwa na umalizaji mzuri.
Ndio.
Team finishing penalty box imekuwa nzuri, lakini wana tatizo ya ulinzi.
Ndio. Okay.
Wamekuwa wanaruhusu magoli 4 wameruhusu kwenye mechi mbili.
Ndio.
Kwa maana watakiwa wahakikishe kwenye ulinzi wanakuwa vizuri, lakini pia watakiwa wahakikishe wanamaliza mchezo mapema.
Ndio.
Ukiangalia mechi ya Ruvu ile ilikuwa ni mechi ambayo Ruvu wangeweza kusawazisha, walipiga posti dakika za mwisho mwisho.
Ndio.
So wanatakiwa wahakikishe mpaka half time, wanatakiwa wawe na malengo ya mechi kama dakika 20 za mwanzo tu tushapata goli moja au goli mbili, lakini pia inapofika mpaka half time inaisha, wahakikishe kama wako mbele kama hata magoli mawili matatu, lakini pia ulinzi wanatakiwa wahakikishe hawaruhusu magoli.
Okay. Okay.
Kwa maana Yanga wanatakiwa wahakikishe mechi ya leo ni kama team finishing penalty box inakuwa 100%, lakini pia wanatakiwa wahakikishe wanakuwa na midfield passing nzuri, upigaji wa pasi kwa eneo la kiungo wanatakiwa wahakikishe wanakuwa vizuri.
Ndio. Okay. Ndio.
Kutakuwa na changamoto ya uwanja, na unajua siku zote mnapokuwa na changamoto ya uwanja inakuwa hamwezi kupiga pasi vizuri, hamkui na passing football nzuri.
Ndio.
Ukitaka kumpigia mtu useme yani mara nyingine haimfikii, umenipata? So watakiwa wahakikishe tu kama midfield passing inakuwa vizuri, lakini pia wahakikishe wanajitahidi sana kwenye passing football, watakuwa na changamoto kubwa ya uwanja.
Okay. Okay.
Lakini
Lakini uwanja mimi sidhani kama ni kisingizio kwa sababu always Yanga wamekuwa wakishinda mataji kwa viwanja hivyo hivyo.
sio kisingizio. Unajua kuna kisingizio na changamoto, lazima ukumbuke.
Oh, yeah.
Mi nachojaribu kukuambia ni kama wapambane, yani wapambane, haitakuwa mechi rahisi kwa sababu ya changamoto ya uwanja, umenipata?
Ndio. Uwanja. Okay.
So watakiwa tu wapambane, kama passing football inakuwa nzuri, team finishing penalty box inakuwa nzuri, lakini pia wanatakiwa wahakikishe counter attacking football na pressing football na counter pass inakuwa vizuri.
Okay.
Yeah.
Turudi kule ambako wenyewe anakuambia ndo mchezo mgumu ulipo. Biashara wao wafanye kitu gani ili mradi kuweza kuwazuia Yanga?
Biashara mpaka kufika nusu fainali, kwa maana yani inamaanisha Biashara ni timu nzuri, kwa sababu kumbuki hapo kulikuwa na Mtibwa, kulikuwa na zilikuwa timu nyingi nzuri, lakini wao wamefika.
Ndio. Yeah. Ndio.
Biashara ni timu ambayo naweza nikasema ni timu ambayo wana tunasema wana intelligent pass nzuri, pasi za akili, lakini pia ni timu ambayo inapokuja kwenye penalty box entries, maana yake kuingia mara kwa mara kwenye eneo la 18 wanakuwa wako vizuri.
Okay. Okay.
Lakini pia ni inapokuja kwenye nasema intelligent long pass, pasi za akili, zile pasi ndefu, wanakuwa wako vizuri.
Okay.
So ni timu nzuri, yeah.
Oh, sawa.
Yeah.
Twende pale mkoani Ruvuma.
Ndio.
Azam na Simba kesho.
Yeah.
Mechi ngumu, mechi ya kwanza iliisha 2-2 ya ligi kuu.
Mechi
Hii mechi nyingine bado mechi moja ya ligi kuu. Hebu tuende kwenye mechi ya kesho.
Ile mechi iliyopita Simba walitengeneza nafasi nyingi sana.
Ndio.
Lakini hawakuzitumia. Matokeo yake Azam kipindi cha pili wakaja wakafanya vizuri ikawa 2-1.
Ndio.
Alafu Luis Miquissone akaja akapiga long range bullet wakasawazisha.
Yes. Ndio.
Ni mechi ambayo wanakutana timu mbili, wote wana walimu wa kushinda mataji.
Yeah.
Gomez yuko vizuri, Lundamila yuko vizuri.
Okay.
Amefika mbali na timu ya Zesco. Ukiangalia kwenye klabu bingwa alifanya vizuri, lakini pia ni ukija kwa Gomez kafanya vizuri klabu bingwa mwaka huu.
Ndio, ndio.
Kwa maana ni walimu ambao wote ni walimu wa kushinda mataji.
Yeah.
Simba inapokuja kwenye magoli ya vichwa, header goals wako vizuri, penalty goals, magoli ya penalty wako vizuri, counter goals, magoli ya counter wako vizuri, corner goals, magoli ya corner wako vizuri.
Okay.
Inapokuja kwenye one touch goal au one touch finish, Simba wako vizuri. Lakini pia inapokuja kwenye intelligent finish, umalizaji wa akili, Simba wako vizuri.
Okay.
Tumeona kwenye klabu bingwa wamekuwa wanafanya vizuri.
Ndio.
Na naweza nikasema kama ni mechi ngumu kwa sababu Lundamila ni mwalimu mzuri sana. Ukiangalia ile mechi aliyocheza na Azam, Simba na Azam uwanja wa Mkapa, Lundamila alitumia akili nyingi sana kipindi cha pili, ile second half football na second half tactics, alikuwa vizuri sana.
Okay.
Lakini pia goalkeeper wao alikuwa vizuri, wana goalkeeper mzuri. Goalkeeper ile ground save, save za chini yuko vizuri, na hata high diving save, save za juu yuko vizuri.
Okay.
Goalkeeper catching, goalkeeper punching, goalkeeper communication yuko vizuri. So ni mechi ambayo naweza nikasema kama mechi ingekuwa uwanja wa Mkapa, basi mimi naweza ningekupa, yani Simba angeweza kupata matokeo.
Yeah.
Lakini kwa sababu ni mechi ambayo inachezwa kwenye uwanja ambayo sio mzuri, kwa maana Simba watapata changamoto kwa sababu Simba wanatumia ground football.
Songea huko.
Ground football ni mpira ya chini.
Oh yeah.
Na siku zote mpira ya chini kama kukikuwa na uwanja ulikuwa na carpet unakuwa hakuna tatizo lolote. Lakini unapokutana na uwanja ambao hauko vizuri na tifutifu na nini, inakuwa ni kidogo ina shida.
Okay.
Kwangu mimi mechi hii wote waweza kashinda.
Fainali anacheza nani na nani? Kwa utabiri wako.
Kwa utabiri wangu, mwanangu, kwa Yanga mimi nitatoa matokeo.
Yanga anaenda.
Yanga anakwenda.
Okay.
Kwa Simba wote atakwenda.
Simba yeyote. Sasa tunataka moja, nani anaweza kaenda fainali anaungana na Yanga?
Sasa mimi nishakwambia.
Kwa utabiri wako, kwa jinsi ambavyo ulivyoona timu zote mbili, Chama karudi sasa hivi. Simba alikuwa na wasiwasi kwamba Chama hayupo, Chama karudi.
Ndio.
Mechi iliyopita tumeona amefunga. Lakini upande wa pili Prince Dube yuko majeruhi, sijui kama atakuwa amerudi.
Ndio. Anacheza. Jana nimesikia kama alifanya mazoezi.
Alifanya mazoezi.
Kwa maana walikuwa wanategemea atacheza kipindi cha pili.
Okay, sasa sijui kama match fitness anayo.
Lakini kwa kama mimi ningekuwa mwalimu, mimi ningemwanzisha tu. Kwa sababu ni mechi moja.
Dube. Okay.
Ni mechi moja ambayo inakufikisha, sio ligi. Ingekuwa ligi sawa.
Unasema asubiri.
Lakini sasa hii mechi kama ukifungwa ndio mpaka mwakani tena.
Unaenda nje. Oh yeah.
Umenifahamu? Ingekuwa mimi ningemwanzisha. Kwa sababu bado Dube inapokuja kwenye striker speed yuko vizuri, lakini pia inapokuja kwenye striker finishing yuko vizuri.
Okay. Oh yeah.
Lakini pia inapokuja kwenye intelligent play, kwenye box, kwenye penalty box yuko vizuri sana.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa Simba anaweza kachomoka hii mechi.
Wote anaweza kashinda.
Okay. Tugusie kidogo kwenye uchaguzi. Naona kuna baadhi ya wachambuzi wameondolewa kwenye sakata la uchaguzi.
Ndio.
Ally Mayai Tembele kwa mara ya pili mfululizo anaondolewa. Oscar ameondolewa kwa vigezo ambavyo wachambuzi wengi mnapinga kwamba pengine shirikisho libadilishe vigezo vya watu kuondolewa kwenye uchaguzi. Nini maoni yako kama mchambuzi kwa wachambuzi wenzako kuondolewa pamoja na watu ambao wapo kwenye soka muda mrefu sana?
Lakini hiyo kidogo mimi hapo, unajua mimi ni mchambuzi sana mambo ya kifundi, lakini nitajaribu kuchambulia ni kama kwangu mimi, unajua Karia amekuwa na mafanikio makubwa sana.
Oh yeah.
Lazima tumpime mafanikio ya Karia. Nafikiri hapa watu ndio wanapokosea, ni kama mpimeni huyu mtu kafanya mambo mangapi. Umenipata?
Ndio.
Wamekuja marais wengi hawakwenda AFCON. Tumeenda AFCON sisi, ilikuwa ni tatizo kubwa Tanzania, kwa nini haendi AFCON?
Oh yeah.
Na yeye katupeleka AFCON. Na umenipata, alifanya mabadiliko, akachukua mwalimu mzuri, akamleta, timu ikafika mbali. Na lazima pia ukumbuke tulipata nafasi ya kufanya AFCON iwe Tanzania ya under 17. Lakini pia tumekwenda CHAN. Lakini pia tumekwenda AFCON ya under 20 ile ya Julio ile.
Ndio.
Umenipata? Lakini pia tumepata mchezaji wa kucheza English Premier League.
Okay.
Umenipata? Lakini pia tumepata mchezaji wengi kama Msuva kaenda Morocco. Ukija, yani tumepata wachezaji wengi.
Okay.
Mafanikio yanaonekana. Ukiangalia vitu vizito ambavyo kafanya nani Karia, AFCON na APL haijawahi kutokea.
Ndio.
Hakuna ndoto ya Mtanzania alikuja kujua kama siku moja tutakuwa na mchezaji anacheza Uingereza.
Ndio.
Umenipata? Na miaka 40 tumeteseka kwenda AFCON. Yeye kafanya mambo mawili makubwa.
Ndio. Okay.
Umenipata?
Ndio.
So mara nyingine ni mtu ambaye kwangu mimi ilikuwa wazi huyu ni atafika mbali yani.
Anaitwa ABBAS PIRA. Alikuwa tunaangalia michezo miwili ambayo itaenda kuchezwa of course ya Azam Federation Cup. Leo saa 10 Yanga wako uwanjani wanacheza Saa 9:30 Yanga wako uwanjani wanacheza na Biashara ya mkoani Mara, na mchezo unapigwa pale uwanja wa Mirambo Tabora.
So 9:30. Okay. Ndio. Ndio.
Kesho Simba Sport Club uwanja wa Majimaji pale Songea wako na Azam, michezo miwili ambayo itafanyika. ABBAS PIRA akatoa mtazamo wake. Wewe unaweza comment pia kwenye ukurasa wa ABBAS PIRA kuhusiana na hichi ambacho kakizungumza, lakini pia kwenye ukurasa wetu tunatumia Midundo Online Media pale YouTube au midundo_online pale Instagram, alafu tuambie matokeo unahisi ni yapi. Abbas anakuambia kati ya Simba na Azam yeyote anaenda finali, lakini Biashara na Yanga, Yanga anatangulia of course kwa sababu yeye ndo anacheza leo, so atamsubiria mtu ambaye atacheza naye kesho. Finali kumbuka itapigwa pale mkoani Kigoma, uwanja wa tunaitwa uwanja wa nani ule wa Jamhuri eh?
No, nafikiri sina uhakika.
Okay, sawa, utapigwa pale Kigoma na tutashuhudia fainali hiyo Kigoma, lakini kumbuka kutoka mchezo huo utakuwa unafuata mchezo wa tarehe 3 kati ya Simba na Yanga. Tutakuja hapa hapa pia na Abbas kuchambua yeye anaonaje kwa mchezo ambao utafuata siku hiyo. Mimi ni Soba Tanzania, nikusihi kwamba endelea kusubscribe channel yetu, unaendelea kusikiliza Midundo Radio kupitia www.midundo.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Always inakuwa dope ukiingia na uka comment yako, lakini pia ukamfollow ABBAS PIRA kupitia ukurasa wake wa Instagram, anatumia A B double B pale of ABBAS PIRA au vipi? So mcheki hapo.
Abbas_Pira.
Okay, Abbas_Pira, mcheki mchambuzi wa soka.
Yeah. Na Facebook ABBAS PIRA.
Okay. Twitter huko haupo mzee wangu?
Twitter sipo, Twitter sipo, yeah.
YouTube haupo pia.
YouTube sipo, yeah.
Okay, sawa. Mcheki sehemu mbili hizo, Facebook na Instagram anatumia ABBAS PIRA. Tuendelee kuenjoy kusikiliza Midundo Radio.